Ni siku nyingine tena ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023. Hii ni exclusive interview kutoka Njaro TV. Langu jina ni Halima Ndee. Na leo hapa studio sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni ambaye pia ni rais wa chuo cha serikali za mitaa campus ya Dodoma mjini. Ataweza kujitambulisha kwa majina yake mawili, yeye ni nani na anatoka wapi na lengo na madhumuni la kuja hapa ni nini zaidi. Pia ningependa usiache kutembea katika mitandao yetu ya kijamii as Njaro TV kama YouTube, Twitter, Facebook na mengineyo. Karibu.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Farijala Said Kunga. Ni program manager wa taasisi ya Dodoma Youth Power Organization, lakini pia ni rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha serikali za mitaa. Lengo na madhumuni ya kuweza kufika mahali hapa leo ni kuweza kuonesha kwanza historia yangu nilipoanzia mpaka leo nimekuwa kiongozi kwa stage fulani, lakini pia kuweza kuonesha au kutoa maendeleo, kutoa mwongozo wa vijana wanavyoweza kuyafikia maendeleo. Asante.
Okay, asante. Mtazamaji anayekufuatilia hivi sasa angependa sana ajue background yako ya maisha yako ilianzia wapi? Labda umezaliwa mkoa gani, mwaka gani? Yaani mpaka hivi sasa wewe ni rais, imekuwaje kuwaje yani? Huwezi kuniambia kwamba tu ulizaliwa pap ukawa rais. Hamna step ambazo umepitia.
Asante sana ndugu mwandishi. Mimi safari yangu ilianzia nilizaliwa mkoa wa Dodoma. Nilipozaliwa mkoa wa Dodoma, sasa binafsi tulivyoanza kusoma kwa maana ya primary school, secondary, nikaanza kuwa ni mtu ambaye toka nikiwa mdogo nilikuwa nafuatilia sana mambo ya nchi, mambo ya kijamii. Kwa hiyo hiyo ikanipelekea kunipa uwezo mkubwa wa mambo. Mimi nilikuwa nakumbuka nikiwa toka hata mdogo kukaa kufuatilia mabunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakumbuka hata nilipokuwa hata kidato cha kwanza nilikuwa mawaziri wote wa nchi na kadhalika na vitu vingi vya kitaifa nilikuwa nafuatilia, najua tofauti na wenzangu. Kwa hiyo hii ikanipelekea kuanza kuwa na I mean naona nilikuwa in nature nikawa tunaanza kutengenezwa na Mungu kuwa kiongozi, lakini hapo hapo haikuishia hapo. Toka nilipokuwa level za chini, viongozi wengi ndio nikawa nao karibu. Kwa hiyo ile hali ya kukaa na viongozi karibu ikawa inanijengea uzoefu kwa sababu mambo mengi wanakueleza na muda mwingine nikiwa hata na umri mdogo wakawa wananishauri na muda fulani wananiomba pia ushauri, na mimi kimsingi nikawa na washauri. Sasa nilipokuwa na washauri wenyewe kimsingi walikuwa wananisifia sana. Nakumbuka hata tumeenda uchaguzi wa 2020 na mimi ni katika vijana ambao niliopambana kwelikweli kuhakikisha hata viongozi wa maeneo ambayo ninaishi kwa maana ya kata wanapita kwa kishindo. Kwa hiyo hii ilianza kunijenga, lakini pia sio hapo tu, nikiwa level za secondary nilianzia safari yangu nafasi ya kwanza kabisa nilianza, nakumbuka nilianza kugombea wakati nikiwa form 1. Shule ya msingi niligombea, lakini secondary niligombea.
Shule ya msingi umesoma wapi?
Shule ya msingi ni shule moja inaitwa Livingstone. Livingstone Primary School. Nikaenda sekondari. Sekondari nikasoma Dodoma Sekondari na nilianzia nafasi mwanzo kabisa niligombea uongozi wa mazingira. Nilipogombea uongozi wa mazingira kimsingi kwenye interview pale nikawa nimeshindwa. Kwa hiyo nikaja kugombea nafasi mwaka mwingine unaofuata kwa maana ya form 2 nikaja kugombea nafasi ya librarian, kwa maana sasa mkutubi kwa maana ya wanafunzi. Nafasi ile kwa kumshukuru Mungu nilishinda. Nikapita kwenye interview na then nikaenda kushinda. Nikaja kuwa mwaka wa tatu kwa maana ya form 3 nikaja kuwa academic prefect, kwa maana kiongozi wa taaluma wa wanafunzi. Kwa hiyo safari yangu iliendelea hivyo. Nakumbuka hata wakati namaliza mwaka 2020 tulifanya kongamano kubwa sana UDOM la mambo ya nje. Kongamano hilo tulifanya Chuo Kikuu cha Dodoma, walialika shule mbalimbali. Kimsingi kongamano lile walikuwa wanatoa mada, alikuwa nakumbuka kipindi kile naibu katibu mkuu wa wizara kipindi kile anaitwa ndugu Twalibu Mwinyi. Watu walipresent hoja zao, wizara zao. Mimi nilivyokuwa na present kuhusu mambo ya uongozi, kikao kizima kilinitabiria mema na nilipata award siku ile. Kwa hiyo safari yangu iliendelea hivyo, nikawa karibu na uongozi.
At the end of the day nikaingia chuo. Nilivyoingia chuo nikawa na moyo, nikawa naendelea kuwa na moyo wa kupenda kusaidia watu, moyo wa kuongoza watu.
Kwa hiyo ulivyomaliza elimu yako ya sekondari hapo Dodoma Sekondari, baada ya hapo hukwenda kidato cha tano, ukaamua kwenda
Yes, yes. Sikuenda kidato cha tano, nikaendelea chuo, nikaenda kwenye vyuo vya kati.
Aha, ehe.
Yes, nilivyoenda kwenye vyuo vya kati nilikuwa na moyo wa kusaidia. Nakumbuka nimeingia tu
Ulikuwa unasaidia watu kwa njia zipi?
kwanza nimeingia tu mimi nikiwa first year, mwanzoni kabisa pale, kama mnavyojua huwa kuna ile wiki ya orientation course.
Okay.
Sasa nilichokifanya mimi kimsingi nilionyesha uwezo wangu. Ilikuwa wa kipindi kile kulikuwa kuna marais wale wa serikali za wanafunzi wanakuja, wakishakuja wanatupa elimu. Sasa nilikuwa kwanza ni mchangamfu na wachangamkia wanafunzi wenzangu, lakini niliwahi mimi kufika mapema sana chuoni. Sasa ikawa wanafunzi wengi mimi nikawa nawaelekeza au kuwa direct anapokuwa na changamoto wengine, kwa sababu nilikuwa nafahamika kwa maana ya uwezo wangu.
Sasa ulikuwa unawaelekeza, unawadirect hivyo unavyotuambia.
Yes. Yes.
Kipindi hicho upo mwaka wa kwanza.
Nipo mwaka wa kwanza na sijawa kiongozi.
Yule wa mwaka wa tatu ulikuwa unaweza kumdirect hivyo jinsi unavyoongea? Maana inakuwa ni ngumu sana, maana yule ni mtu ambaye kashakuzidi tayari umri, kidarasa pia.
Ndio. Ndio.
Au ilikuwaje kwako?
Mimi ilikuwa ni kwamba sisi orientation inatolewa kwa mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Mm.
Kwa hiyo wakati wiki ile ya kwanza mara nyingi haya madarasa ya mwaka wa pili, mwaka wa tatu wanakuwa wenyewe huwa wanachelewa kufika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa sisi tunakutana ni wenyewe kwa wenyewe. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa makini sana hata wakati tunapewa zile orientation, kwa wale viongozi wakiwa hawapo, mimi wengine walikuwa wananifuata na wengine wakawa wameniteua kuwa kiongozi wa muda, kwa maana ya kuwasimamia wenzangu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tulivyoenda hivyo watu wakaanza sasa kunisema Farijala, Farijala, nakumbuka nikawa naitwa jina mwanasiasa.
Mhm.
Mwanasiasa, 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 mwanasiasa. Kipindi cha uchaguzi kikafika na rais aliyokuwepo madarakani kipindi kile akaniambia, kiongozi, wewe unaweza kuwa rais. Basi tu huna hela ya fomu, maana hela ya fomu ilikuwa ni kiasi cha 200,000 ya urais wa chuo cha serikali za mitaa.
Mhm. Mhm.
Akaniambia wewe unakubalika na mwaka wa kwanza wote wanakukubali, lakini najua tu hela ya fomu utakuwa hauna. Nikamwambia kimsingi sikuamini kwamba ni 200,000 kweli hela ya fomu, lakini baadaye nikaja nilijua 40,000, 50,000,
Mm. Wewe ulitarajia hela ya fomu itakuwa labda shilingi 10,000 ambapo unaweza ukatoa ukagombea.
unaweza ukatoa ukagombea, lakini sasa kumbe sio hivyo, naambiwa 200,000.
Mhm. Mm.
Na mimi kimsingi ananiambia rais, nikawa siamini, lakini at the end of the day nikaona kumbe kweli ni 200,000.
Mhm.
Sasa nikafatwa kipindi fulani kwa sababu nilianza kutambulika kwenye mambo ya chama. Mimi hata viongozi wa chama walikuwa wakija, kwa sababu toka mwanzo nilikwambia nilikuwa nafuatilia sana mambo ya uongozi, najua nipo karibu na viongozi.
Mm. Mm.
Kwa nilivyokutana na linki ya watu wa chama, watu wa chama wakaanza kuniona uwezo wangu, kwa sababu mimi nakumbuka hata nilivyomaliza ule wakati wa likizo, achana na kusoma program mbalimbali, nilikuwa eneo langu kubwa ni naenda CCM makao makuu pale, naenda maktaba pale, nasoma vitabu vya chama, nasoma viongozi wa nyuma.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Kwa nini sasa ulikuwa hauendi maktaba ya mkoa unaenda maktaba ya CCM?
Maktaba ya CCM pale kuna historia nyingi.
Mm. Mm.
Kwanza kuna historia za serikali, kuna historia za chama chetu na Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Sasa pale ukienda na kuna vitabu vya theoretical, kwa maana vitabu vya kimasomo vya nchi mbalimbali.
Mm. Mhm.
Ni tofauti na maktaba ya mkoa, kwa sababu pale maktaba ya CCM pale kwanza kuna vitabu vingi vya mambo ya uongozi.
Mm. Mm. Mhm. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaenda CCM kwa ajili ya kusoma vitabu vya uongozi, lakini sio kwa ajili unasoma ili ukaapply kama mwanafunzi wa chuo.
Kuna vitabu vingi. Yes. Vya uongozi, yes. Yes, nilikuwa naenda pale kwa ajili ya kusoma kwenye vitabu vya viongozi, historia za nyuma na mambo mengi pale nijifunza.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo nilivyo linki na viongozi wa chuo cha serikali za mitaa pale, sasa wengi wakaanza kuona uwezo wangu.
Mm.
Kwanza rais hata alikuwepo akaanza kuwaelezea wale viongozi wa chama wa tawi, kuna utaratibu huo upo katika vyuo. Kwa hiyo viongozi wa chama wa tawi wakanifuata, siku ile alinifuata usiku, nakumbuka katibu wa masa akawa anatangaza kuhusu kuwapokea mwaka wa kwanza tamasha lao. Mimi kimsingi nikaanza kumhoji maswali katibu wa masa wa kipindi kile wa tawi.
Mhm.
Katibu wa masa akaona uwezo wangu ni mkubwa sana hata wa maswali, navyoweza muda mwingine namuuliza swali, muda mwingine namsaidia mimi mwenyewe.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo akamwambia mwenyekiti wangu wa tawi, kuna kijana mmoja ni machachari sana, anajua mambo ya chama, anajua shughuli za chama.
Mhm.
Kwa hiyo nikakutanishwa na mwenyekiti wa tawi ambaye alikuwa anaitwa Lilian Simon.
Mhm.
Nilivyokutanishwa naye, kimsingi akawa amenipokea vyema na nikamueleza utaratibu wangu, kwa sababu mimi toka kipindi hicho hata wabunge baadhi nilikuwa nawasiliana nao, kuwasalimia, kufanyaje, yani ule ukaribu na viongozi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakaanza kuniona. Kwa hiyo kimsingi binafsi sikutarajia kama nitakuwa kama nilivyoanza, lakini nilipigiwa siku moja simu usiku.
Mhm.
Nikapigiwa simu nikaambiwa, Farijala, Utakuwa kwenye tume ya uchaguzi. Binafsi nilipigiwa simu, sio lazima kuweka wazi sana, lakini kwa maana ya mifumo ya tume za uchaguzi, lakini nilitumiwa message nikaambiwa utakuwa mjumbe wa tume, tutumie majina yako.
Na okay. Okay. Ni kitu gani kikubwa ambacho kilikufanya wewe mpaka ukagombea?
Sawa, asante. Sasa nilivyopokea, naendelea, nilivyopokea ile message ya kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi, hapo hapo kama siku mbili nikapigiwa simu na mtu ambaye alikuwa anaenda kugombea umakamu wa rais, urais. Akaniita akaniambia, nahitaji unisaidie kwenye nafasi ya urais kwa sababu watu wengi wamekusema, na mimi hili nitasema kabisa wazi, mtaji wa mtu ni watu. Nawashukuru sana ndugu zangu wa kipindi kile wa mwaka wa kwanza walinisemea vizuri. Kwa hiyo nikasema okay, japokuwa kipindi kile kulikuwa kuna timbwili kubwa sana la wanafunzi kugombea urais. Kwa maana hata makamu walikuwa kwa wachagua wengi walimkataa. Kwa hiyo mimi nikaingia nikawa makamu wa rais. Kwa hiyo nikachaguliwa, kipindi kile kulikuwa kuna vuguvugu kubwa sana. Kwa hiyo nikachaguliwa kuwa makamu wa rais na rais wangu, nikawa sasa nilivyomaliza umakamu wa rais, sasa mwaka wa pili tunaingia kuna kugombea tena urais. Kimsingi kulikuwa kuna vita kubwa kwa sababu serikali ya kwanza ya wanafunzi kulikuwa kuna viongozi wengi, kulikuwa hakuna maelewano mazuri sana. Sasa mimi ndo nimekutoka kwenye makamu wa rais. Nawezaje tena kuwaingia watu ili niwe rais? Ikawa ni changamoto, vikao vya hapa na pale, vya hapa na pale. Lakini kama unavyojua mimi
Ni machachari.
machachari, napenda kuongoza. Kwa hiyo nilitumia njia mbalimbali ili niweze kuwawini wenzangu. Kwa hiyo niliwawini kimsingi na baadaye walikubali, tukakubaliana. Kwa hiyo nikagombea tena. Nilivyogombea tena kimsingi namshukuru Mungu, wanafunzi wakanichagua. Na katika hili nitalisema, unapoaminiwa kama kijana, onesha uwezo. Ukishaonesha uwezo kama kijana, utatoa fursa za vijana wengi kuaminiwa. Kimsingi nilivyoaminiwa sasa kama rais. Maana makamu wa rais niliaminiwa, nilifanya kwa kiasi changu. Nilifanya mambo ambayo kimsingi hadi management ya campus ikawa inasema kimsingi katika uongozi wote ulifanya vyema, lakini uongozi huu ulifanya vizuri. Baada ya kufanya hayo mengi, wanafunzi kimsingi walifurahi, waliona kazi na jitihada ambayo nilioifanya. Ikaja tena mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu nafasi tena za kugombea. Kimsingi kama unavyojua nafasi hizi watu wanahitaji wengi sana nafasi hizi. Kwa hiyo nikagombea tena, kugombea tena watu wengi wakawa wamehitaji kugombea nafasi hii, lakini kwa heshima yangu wakaona kweli kiongozi wetu ametufanyia makubwa sana kwenye awamu yetu ya pili. Kwa kimsingi watu wakawa wameni appreciate, wakanifuata kiongozi. Kimsingi watu kama wanne walinifuata.
Inabidi uendelee.
Wewe endelea, sisi tutakuunga mkono. Kwa hiyo kimsingi nikawa wameniamini na nikawa nimeingia kwenye chaguzi, nikapita bila kupingwa, kwa maana nilipigiwa kura za ndio nyingi sana. Nilipigiwa kura kama 600 hivi za ndio.
Okay. Umesema kwamba fomu ya kugombea urais chuoni kwenu ni 200,000, si ndio?
Yes, yes.
Muda huo wewe ulikuwa unadhani kwamba fomu ya kugombea urais ni 10,000, si ndio?
Yes, ndio.
Ni mtu gani ambaye aliweza kunanilia kukupush katika fedha?
Kimsingi hiyo 200,000 ni rais na makamu wa rais.
Ndio waliokutolea.
Ndio, yani 200,000 inatolewa baina ya rais wake na makamu wa rais ndo anatoa.
Kumbe haitoki mfukoni mwako.
Sasa inatoka baina nyie wawili, rais na makamu wa rais, ambao mnagombea kwa wote, mnakuwa na 200,000 yenu, mnapeleka kwa maana ya fomu mnarudisha.
Wa rais.
Sasa mimi binafsi kipindi kile rais, ili ugombee urais kwanza utakuwa umejipanga. Kwa hiyo rais wangu kimsingi namshukuru, alikuwa anaitwa Francis Yohana Melas, alikuwa akajipanga, lakini na kuna watu wa nje ambao walitusaidia kwa sababu tulikuwa na timu. Kwa hiyo unapokuwa na timu kuna watu wanahitaji nyie mshinde kwa maslahi ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu kwa mfano alikuwa anaitwa Brother Innocent, hao walitusaidia, waliweka fungu kubwa tu kwa ajili ya kutusaidia kugombea. Na mimi kama nilitoa mimi kidogo na rais wangu naye alitoa na watu hao wa nje walitoa. Kwa hiyo kwa hilo tukafanikisha huo mchakato.
Na kama nilivyokuambia hapo awali, leo nipo na rais wa chuo cha serikali za mitaa kampasi ya Dodoma mjini. Sasa Farijala, familia yako ilipokeaje hili suala baada ya wewe kutaka kugombea uongozi wapo shuleni kwenu ambao ndo urais?
Yes.
Walilipokeaje kwa upande wa baba na mama? Kama huna hao wote, ndugu wengine walipokeaje?
Asante sana ndugu mwandishi. Mimi kimsingi kwa sasa hivi naye ni baba. Kwa hiyo sasa
Kumbe wewe tayari ni baba.
yani ni baba ndo yupo, mama yangu alishafariki.
Okay. Nikajua tayari wewe ndo baba tayari.
Hapana.
Okay,
Sasa wakati na kuwa rais au makamu wa rais, wakati nimeanza stage hiyo, kimsingi familia, watu wanaonizunguka walifurahi sana.
Na walikuwa mimi toka nikiwa level za chini walikuwa wananiombea. Wananiambia, "Ah, wewe utakuja kuwa kiongozi mkubwa wa eneo lolote lile ambalo utaongoza tu utakuwa kiongozi mkubwa." Kwa hiyo walilipokea vizuri sana, walilipokea vizuri wakati naenda kuwa makamu wa rais. Wakati nikawa tena rais wakalipokea vizuri, japokuwa nilikuwa mara kwa mara naonywa na familia, aidha na baba yangu akiniona kwamba, maana aliona muda mwingine kwamba kama nimekuwa sana nipo na urais au na uongozi, alafu masomo, akaona kama akawa anahisi hivyo, kwa akawa ananiona kwamba wewe sawa ni rais, lakini na hata watu wanaonizunguka, lakini kumbuka umeenda chuo kusoma,
Haujaenda kufuata mambo ya siasa
ya uongozi. Kwa hiyo walikuwa wananishauri hata muda mwingine management, kwa maana ya makamu kwa chuo kipindi kile walikuwa wananiambia sasa balance kote kote, usiachie kwa sababu vyote vinaweza vikakufikisha katika mafanikio yako. Kwa hiyo mpaka leo huwa wanaendelea kunishauri kwenye hili kwamba sawa, wewe ni kiongozi, wewe unaongoza, Mungu amekuchagua, lakini kumbuka kwamba pia msingi mwingine ni wa kusoma. Kwa hiyo jitahidi ufanye vizuri katika masomo yako, na mimi huwa nawaambia basi hili nimelipokea na mimi hilo sitowaangusha. Nitaendelea kusoma vizuri na nitakuwa nafanya vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nikiendelea kuwaambia hii familia yangu na watu wanaonizunguka wa karibu.
Kwa maana hiyo wewe ni mtu ambaye ulikuwa unasapotiwa na familia zako.
Yes.
Yaani sio kwamba walikuwa ni watu wamekutupa.
Yes.
Okay.
Yes.
Na kwa upande wa watu wako wa karibu, kwa upande wa marafiki vipi? Yaani wa chuoni wanaokuzunguka wenyewe walipokeaje? Maana kuna ile ambayo rafiki yako hapendi aone mafanikio yako.
Yes.
Kwa nini Farijala anagombea? Kwa nini nisigombee mimi?
Yes.
Ilikuwaje?
Kimsingi wakati nagombea watu wengi walifurahi sana. Walifurahi sana marafiki zangu na hawakuamini. Na wengi waliniombea dua marafiki zangu. Japo nilipata tu wakati changamoto wakati naenda kwenye urais mwaka wa pili. Watu wengi wa mwaka wa tatu wengi naamini, mimi binafsi niliona ambao walikuwa kwenye nyadhifa za uongozi hawakufurahia labda mimi niwe rais, kwa sababu waliona mwaka wa pili anaenda kuwa rais, inakuwaje mwaka wa pili anakuwa rais na sisi tupo. Kwa hiyo walitamani wenyewe wawe viongozi. Sasa lakini kwa uwezo wa Mungu namshukuru nikaja kuwa rais.
Changamoto gani kubwa ambayo ulipitia?
Mimi changamoto ambayo niliyoipitia, lakini hapo pia kwa nafasi nyingine kuna kitu nilisahau kukiweka wazi. Wakati pia nikiwa rais nilipata nafasi, mimi nimekwambia mwanzo napenda sana mambo ya uongozi, napenda kugombea. Mwaka 2022 kama unavyojua kuwa kuna uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa ni mmoja wa wagombea, niligombea nafasi ya ukatibu wa umoja wa vijana wa kata ya Uhuru, kata ambayo ipo mjini pale Dodoma mjini, ipo mjini kabisa. Na kwa kumshukuru Mungu niliweza kushinda, na mpaka sasa hivi pia hivi tunavyoongea ni katibu wa umoja wa vijana wa kata ya Uhuru, ambao pia ni kama nilivyokuambia mwanzo pia ni program manager wa shirika la Dodoma Youth Power Organization.
Hongera sana, unaonekana wewe ni mtu mchacharikaji kama ulivyoniambia hapo awali.
Yes.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa, kwa changamoto, kwa swali ambalo uliloniuliza ambalo nimewahi kuzipitia. Kwanza, changamoto ya kwanza ambayo nimewahi kuipitia katika uongozi wangu. Unajua muda mwingine kwenye uongozi huu unaweza ukawa watu unaongoza kwa nia njema, lakini hao baadhi ya watu hawapendi wewe uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo hata ukifanya mazuri wenyewe hawapendi yale mazuri yako wayaone. Lakini mimi kwa hilo huwa nawasamehe, naona kwamba ni katika hali ya maisha. Lakini kimsingi hiyo ni changamoto. Lakini ya pili, muda mwingine unaweza ukakuta unazushiwa kitu ambacho hujawahi kukifanya kwa sababu tu ni kiongozi. Kwa hiyo unajikuta hujafanya kitu fulani, lakini unaweza tu ukazushiwa kitu fulani, rais kafanya hichi, au kiongozi yule pale kafanya hichi, ambacho lengo tu ni kukuchafua kama kiongozi, taswira yako, ili kukuharibia.
Ili kukuharibia.
Lakini mimi kimsingi huko nimekuwa nikiepuka sana. Lakini cha tatu ni changamoto ambayo imekuwa ikinikuta mimi binafsi. Kwanza nikiongoza wanafunzi wenzangu, kwa maana ya wanafunzi ambao ninaoongoza. Unajua vyuo vya kati au vyuo hivi wanafunzi wengi wanapata changamoto za ada.
Ada.
Ada. Kwa hiyo mimi binafsi wanafunzi wengi wamekuwa wakinifuata. Changamoto na changamoto ya ada. Mimi kimsingi huwa ile ni changamoto inaniuma. Na sometimes wanafunzi wengi wengine wanakata tamaa, anasoma mwaka mmoja, anasoma, anakwambia kabisa kiongozi, mimi sitoendelea kwa ajili ya nanili ya Ya ada. Na mimi nakumbuka ni wakati nikiwa makamu wa rais nikiwa rais, kuna watu walikuja, watu wanafunzi 7 kwamba wana hiyo changamoto na walishindwa kufanya mitihani yao ya mwisho.
Mm. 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 Sasa wewe kama rais, kwa sababu rais tunajua tayari ni mtu ambaye tayari ana enough pocket money.
Yes.
Sasa wewe huwa unalichukuliaje hili swala? Mimi nakufuata Farijala, sina ada, imepelea 200,000 tu ili niweze kuingia kwenye final examination.
Mm, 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 yes.
Ehe, wewe utanisaidiaje? Au ndo unamwambia mi sina cha kukusaidia, kumbuka yule mtu amekupigia kula wewe, bila yeye wewe ungesingekuwa rais.
Asante.
Mhm.
Mimi ndo nilikuwa naelezea hapo wakati nikiwa rais ya awamu
Kwa sababu tunavyosema hivyo kunakuwa kuna ule mfuko wa serikali ya wanafunzi.
wa serikali ya wanafunzi, ndio.
Mhm.
Asante.
Mm.
Mimi kwanza kwenye hilo tatizo niliona na mwaka jana walinifuata watu 7 wakati nikiwa rais awamu yangu ya kwanza naenda kumaliza.
Mm.
Walikosa ada kimsingi ya kufanya mtihani yao ya mwisho.
Mhm.
Mimi binafsi muda mwingine taasisi zetu hizi kwa sababu ya uchache au vyuo kunakuwa kuna amount ambayo haitoshi sana.
Mm.
Kwa mimi binafsi kwa nafasi yangu niliweza kutafuta taasisi kipindi kile ambayo iliweza kuwasaidia wanafunzi ada yote ile ambayo ilikuwa imebakia wakafanya mitihani yao.
Mm.
Kama rais mimi nilifanya.
Mm.
Lakini kwa maana ya kusaidia watu huwa wanakuja wengine, kwa kama unacho hapo unatoa, na sio mimi tu, na viongozi wangu wa karibu, na muda mwingine nawashukuru hata management wanafatwa, campus manager na baadhi ya viongozi wangu wakuu wanasaidia kwa hilo na hilo tunafanya.
Mm. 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 Mm.
Lakini hiyo imekuwa ni changamoto kwa sababu leo inaniuma pale ambapo napoona wanafunzi wenzangu ambao tumeanza pamoja anakwambia mimi sitoendelea. Na hata jana nimepokea simu ya mtu mmoja ananiambia mimi kiongozi sitoendelea kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo hiyo mimi huwa inaniuma sana kama kiongozi.
Wewe baada ya kupokea hivyo ukachukua hatua gani? Mm.
Nilimshauri namna ya kufanya, nilimshauri kwamba fanya strategy hii, njia hii na hii na hii, tunaweza tukafika na ukafanikiwa. Hicho ndicho ambacho chuo chetu kibomu inatolewa na serikali, kwa hiyo kwa maana ya bodi ya mikopo.
Chuo chenu huwa hakitoi bomu? Mhm. Mm.
Sasa lakini kwa hilo kwa sababu umelisema hapo nitalisema wazi, namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa mikopo kwa vyuo vya kati, lakini kwa fani za kipaumbele, fani za ualimu, fani za afya, wanaosomea masomo ya sayansi, wanaosomea mambo ya ufundi engineering na nini, hao wanapewa mikopo kwa kipaumbele kwa mwaka huu kwa bajeti ya fedha ya mwaka 2023 na 24.
Mm. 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 Mm.
Lakini tunatarajia mwakani sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wataanza kutoa mikopo kwa fani zote. Sasa hivi ni fani hizo za kipaumbele. Kwa hiyo kwa sisi kwa pale mpaka sasa bado, lakini tunatarajia mpaka mwakani mikopo itatolewa kwa fani zote sasa kwa maana ya vyuo vya kati.
Mm. Mm. Ambavyo itaweza ikawasaidia hata wale wanafunzi ambao ndio wameingiza changamoto.
Yeah, yes.
Kwa upande wa familia kama hivyo tuambie wanakusapoti, na vipi kwa mtu wako wa karibu ambaye tunazungumzia ni ule ni hujaoa bado, si ndio?
Yes. Ndio.
But haupo single. Eh? Haujaoa, si ndio?
Sijaoa.
Pia haupo single.
Tunaweza tukasema hivyo, tunaweza tuseme hivyo kwa hiyo.
Kwa nini useme hivyo?
No.
Yaani watazamaji wanahitaji kufahamu Farijala.
Ndio.
Leo kuna mtu anakuangalia pale anaitwa Huseni labda Amina, si ndio? Huseni anasema huyu Farijala anaonekana mchakaikaji sana, lakini mpaka sasa hivi kwa nini hajaoa, si ndio? Amina anasema hivi hata mimi kweli hajaniona. Niambie. Mhm.
Sasa nikwambie kwenye lipi?
Hilo ambalo yani upo single au upo single?
Naweza nikasema sipo single hivyo.
Ehe.
Yes.
Na kwa upande wa huyu ambaye upo naye sasa, yeye anakusapoti vipi? Maana ni mchakaikaji, maana leo CCM, kesho sijui umeniambia ni nini?
Katibu wa Umoja wa Vijana, lakini pia ni program manager wa shirika la Dodoma Youth Power Organization.
Ehe. Ehe, pia ni mwanafunzi.
Yes.
Yaani muda huo una balance vipi?
Sasa mimi kwa maana mimi huwa na ajenda moja ambayo huwa nasema
Au yeye yupo Kigoma, yupo Dodoma? Yeye yupo Kigoma, yupo Dodoma.
Hapana. Mimi binafsi huwa na ajenda moja ambayo huwa napenda kuisema, vijana kwanza kulijenga taifa.
Mm.
Kwa hiyo mimi muda mwingi huwa nalichukua kwenye kujenga taifa langu, kwa maana kwa kazi ambazo Mungu amenijalia niweze kuzifanya katika maeneo niliyokuwepo. Kwa hiyo sijatoa sana kipaumbele kwenye mambo kama hayo au kwenye mtu husika.
Mm.
Kwa hiyo na hata kama yupo yeye mwenyewe anajua kwamba mimi falsafa yangu, na huwa nawaambia hata viongozi wenzangu, ni kulijenga taifa, na viongozi wote wanalijua hili.
Mm. Mhm. Mhm.
Mimi hata nikiwa naongoza baraza langu, wabunge wangu, huwa nawaambia kwamba Viongozi kwanza tujenge taifa letu kwa sababu kama vijana. Yes.
Hapo tunasema smart with brain.
Yes. Yes.
Okay. Sasa Farijala, kwa upande wa vijana wenzako, hili suala la kugombea kwao imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Yes.
Wewe mpaka kugombea nadhani ni kujiamini kwako ndo kulikufanya ugombea, ukasema mimi naweza. Kuna yule mwingine anasema hapana, mimi siwezi kabisa, lakini anatamani.
Ndio.
Unaona, kuna yule mwingine yani anasema yani mimi natamani nije kuwa mtu fulani, lakini yani anaogopa.
Yes.
Unamshauri nini?
Mimi kwa kijana wa namna hiyo, mi binafsi niwaombe kwamba wasiogope. Kwanza wasiogope, wathubutu. Kwa sababu katika minajili au misingi ya kufanikiwa inamhitaji kijana aweze kuthubutu, awe risk taker, ajiamini. Kwa hiyo sasa kijana unapokuwa muoga, hiyo ni changamoto ya kufanikiwa. Ndio maana hata tunasema kwamba hata unapoanzisha biashara kama kijana huna mtaji, kwa sababu ni changamoto kubwa ni ya mitaji. Inahitaji utumie nguvu zako mwenyewe kuupata huo mtaji. Kwa hiyo kijana unahitajika kuthubutu, na unapojenga, unapothubutu, ukijenga uthubutu watu watakuamini, na ukishaaminika una uthubutu, utakuwa ni msingi wa mafanikio. Kwa hiyo niwashauri vijana wenzangu, nafasi za kugombea waweze kugombea, kwani tunapowapa nafasi wengine wazee kuja kushika nyadhifa mbalimbali, baadaye tutashindwa hata sisi kusemewa. Lakini sasa vijana kama sisi nafasi za uongozi wanagombea, na hata ili nitampongeza mwenyekiti wangu wa Umoja wa Vijana wa UVCCM Taifa, ndugu Mohamed Ali Kawaida, hata anapopita kwenye ziara zake anawaambia vijana, vijana wagombee nafasi za uongozi. Lakini pia sisi hata sera zetu za vijana tunasisitiza sana na wanasisitiza sana vijana wagombee kwenye nafasi za uongozi, na hilo tu waliishia hapo. Na mimi hata nitawaomba vijana wenzangu mwakani 2024 na 25 tuna nafasi za kugombea. Kwa hiyo vijana twendeni tukagombee, kwani sisi tukaenda kugombea ni fursa kwa vijana wengine. Tukiaminika tukafanya vizuri, vijana tutaweza sasa kuaminiwa zaidi na mamlaka za juu za nchi yetu.
Vijana wajitokeze kwa wingi.
Vijana wajitokeze kwa wingi kugombea.
Matarajio yako
Matarajio yangu kwa
hapo baadaye, unatamani kuja kuwa nani?
Matarajio yangu hapo baadaye, na natarajia matarajio yangu kwa hivi tunavyopambana na kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu kwenye kila kitu unapomtanguliza Mungu mbele, ukiwa na juhudi, ukiwa na nidhamu, kimsingi kabisa unaweza kuyafikia mafanikio kwa namna nzuri sana. Sasa mimi matarajio yangu kwa kuwa huku nimeanza chini na bado mimi niseme tu kwamba bado tupo level za chini na bado level za kujifunza. Mimi kwanza binafsi matarajio yangu napenda mimi kuendelea kwanza kujifunza. Lakini nitakapojifunza hapa itanifanya mimi kuzifikia nafasi mbalimbali kubwa za uongozi. Lakini matarajio yangu natamani siku moja niweze kuongoza wenzangu katika nafasi mbalimbali, kwa maana kuongoza wenzangu kwa maana ya nia ya dhati ya kuwasaidia au ya kusaidia jamii kwa kile kipawa Mungu alichonijalia cha kuongoza. Kwa nafasi kama za ubunge, waziri, nafasi mbalimbali za umma za kutumikiwa na sola. Sometimes tunaweza Mungu asikujalie ukafike huko, kwa sababu muda mwingine tunasema money propose, God dispose. Kwa mwisho wa siku tunaendelea kumuomba Mungu katika ndoto zetu ambazo tulizojiwekea, Mungu aweze kuzifanikisha. Lakini hapa hapa nitasema kabisa vijana tuziishi ndoto zetu. Lazima kwanza ianze ndoto. Ndoto yangu lazima utamani ndoto kubwa. Natamani kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ukishaanza kuwa na ndoto, Mungu ukamtanguliza Mungu, ukawa na nidhamu, inawezekana. Kwa hiyo vijana tuziishi ndoto zetu. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa mimi mwenyewe namuomba Mungu kila siku ndoto yangu niweze kutimia. Asante.
Mimi na imani utafika. Kama uliweza kuanza hivi kidogo, umeanza kuanzia O level, primary, mimi na imani utafika tu.
Amin.
Kikubwa ni kaza buti, afu useme unaweza.
Yes.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji cha kuambia, kama kuna jambo lolote kama hivyo hivyo, tuambie wewe ni director, nani promoter?
Yes.
Promoter, Program manager.
Program manager.
Waambie.
Mimi binafsi nitarudia tena, ni naitwa Farijala Said Kunga. Kwa sasa ni program manager wa shirika la Dodoma Youth Power Organization D.Y.P.O, ambayo shirika hili tulianzisha mwaka 2022 mwezi wa 11 ndio lilianzishwa, ambalo ofisi zake zipo kata ya Miyuji, mtaa wa Matias. Sasa pale kwanza nitachukua fursa hii kumpongeza mkurugenzi mtendaji wa shirika ndugu Ibrahim, ambao yeye ndio walioniona na kuona kwamba huyu tunafanya kazi kwa kila siku za karibu. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo na kwa maono yake ya kuanzisha kitu kama hichi. Sasa shirika letu la Dodoma Youth Power Organization ni shirika ambalo lengo letu sisi ni kuwaunganisha vijana katika fursa mbalimbali za kiuchumi. Na hili sisi hata malengo yetu ya shirika letu hili kwanza yamejikita katika maeneo mbalimbali, nitataja kwa uchache. Yamejikita katika eneo la afya, kwa maana afya sisi tunatoa elimu za hedhi salama, lakini pia tunapita mashuleni, tunatoa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, mimba za utotoni, lakini pia tunadili pia katika masuala ndo kama hayo ya kiuchumi ambao tunawaunganisha vijana katika fursa mbalimbali za kiuchumi. Lakini sababu kubwa za kuanzisha shirika hili tuliona kwamba vijana wengi kimsingi kwa sasa wanapata changamoto sana za ajira. Kwa hiyo sasa sisi binafsi kupitia kwa mkurugenzi wetu tukaona sasa tuanzishe kitu ambacho tunaweza sasa sisi binafsi tukatafuta fursa maeneo mbalimbali na then tukawatupia vijana. Vijana sasa hapo iwe ni kuchagua, kwa sababu kwenye haya maisha lazima tujue kabisa kama vijana, kijana ni kuchangamkia fursa. Huwezi tu kukaa nyumbani halafu ukawa unasubiri kwamba fursa itakuja. Hapana, lazima kijana uchangamkie fursa. Kwa hiyo sasa tukaona sasa tulete vitu ambavyo tunaweza tukawa tuna program zetu ambazo sasa binafsi vijana watakuwa wanaona wanafanyaje na wanazichangamkia hizo fursa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni dhima letu. Lakini pia tumeshiriki shirika letu la Dodoma Youth Power Organization D.Y.P.O, tumeshiriki katika sera, katika maboresho ya sera ya vijana ya mwaka 2007. Lakini pia tumetoa elimu kwa vijana kuhusu elimu ya mikopo. Tumetoa zile elimu ya mikopo, tulienda Mpunguzi kule, kwa maana ile asilimia za vijana 4% au zile 10% inaitwa 442 ambao vijana wanapokea. Kwa hiyo tumetoa mafunzo hayo kwa vijana ambao sasa binafsi lengo letu kama ndio nilivyokuambia kuwaondoa vijana katika hali duni na kuenda kujikomboa kiuchumi, kwa sababu unapowapa mafunzo yale ya namna wanavyoweza kuenda kuomba mikopo, wanavyoweza kutumia mikopo, tunawapa fursa vijana sasa ya kuweza kujikomboa kiuchumi. Lakini pia katika hapa nitaongea pia katika shirika letu hili la Dodoma Youth Power Organization ni shirika ambalo tumekuwa tunashirikiana vyema na wadau mbalimbali. Tuna Dodoma Doyodo, shirika kubwa hili kwa mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hawa ni watu ambao wamekuwa wakitupa support muda wote na mashirika mbalimbali ambao tumekuwa nao karibu sana. Kwa hiyo hii nitumie pia fursa hii kuambia vijana waweze kutembelea akaunti zetu za Facebook, Instagram, Twitter kwamba tuna ingie pale Dodoma Youth Power Organization, wataweza kuona shughuli zetu. Na tumeshiriki kwenye kampeni mbalimbali, tumeshiriki kwenye Binti Salama, Binti Salama kampeni, lakini pia tumeshiriki kwenye upandaji wa mazingira, lakini pia tumeshiriki kuandaa forum za vijana Tanzania. Tulikuwa na forum ya Tanzania Youth Forum. Shirika letu hili tulishiriki kusapoti, kwa maana na sisi tulikuwa moja ya waandalizi wa forum hiyo kubwa kabisa. Kwa hiyo tunawaomba wale pia wadau mbalimbali ambao wana maslahi, wanaona wanaweza kusaidia vijana kwa namna ambao wanaona inafaa, tunaomba pia tuweze kushirikiana nao, kwa maana na wanapohitaji hiyo namba za program manager ambayo ni mimi mwenyewe ni 0627995795. Kwa hiyo wanaoona kwamba tunaweza tukasupport kwa ajili ya kuwasaidia vijana, kuwafungulia fursa vijana, sasa tunawakaribisha sana. Lakini hapo hapo ni waweze kuchangamkia fursa, lakini pia wanapohitaji kututembelea wakaribie sana kata ya Miyuji, mkoa wa Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, mtaa wa Matias, ofisi zetu zipo pale, tuna ofisi pale. Kwa hiyo tunawaomba wakaribie, na fursa zote zipo, sisi tupo tayari kuwatolea fursa hizo waweze kuzipata. Na mimi niseme tu Kijana mwenzako anapofanikia na wewe pia ni mafanikio yako. Kwa sisi binafsi Dodoma Youth Program, Dodoma Youth Power Organization, tunasema tutaendelea kuwa sauti njema kwa vijana na tutaendelea kuwa sauti njema tena kwa vijana wetu ili waweze kujikomboa kiuchumi. Mwisho kabisa, kutokana na swali lako ambalo ulilouliza, nawaambiaje vijana wenzangu? Mimi ninaloweza kuambia vijana wenzangu, kwanza kabisa vijana tuwe waaminifu. Tunapoaminiwa tuweze kuwa waaminifu, kwa sababu mimi nasema kila siku inapotokea kijana mwenzako kaaminiwa kwenye nafasi ya uongozi, akafanya vizuri, binafsi huwa hata mamlaka za juu zinafurahi na zinatoa sasa fursa kwa vijana wengi.
Amina.
Na hili hata nitalisema wazi, nampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kimsingi ameendelea kutuamini vijana kwa asilimia kubwa. Ukiangalia hata sasa hivi nafasi za uongozi hizi kwa vijana, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, yani ukaangalia ile asilimia ile, yani ni vijana.
Zinatoka kwa vijana. Vijana.
Na ndio maana tunaona vijana ni wajenzi wa taifa la leo na la kesho. Kipindi cha nyuma walikuwa watu wanasema vijana ni wajenzi wa taifa la kesho, lakini tunaambia hapana, vijana ni taifa la leo na ndio wajenzi na wa taifa la kesho. Na mimi hapo nitaendelea kwa kusema kwamba ile ile kauli yangu ambayo nilikwambia mwanzo kwamba mimi falsafa yangu ni kwamba tulijenge taifa letu, tuilinde na kuitetea Tanzania. Lakini pia kwa kulisema hilo, vijana tuwe wabunifu na wathubutu, tuwe na risk takers, kwa sababu mafanikio hayaji kwa urahisi rahisi. Tukaanza kuwa wabunifu wazuri, creativity, tukawa wabunifu, tukawa tuna uthubutu, risk takers. Unaweza ukaanzisha biashara yako ikafeli, ukaanzisha ya pili ikafeli, yani usikate tamaa, ya tatu ukafeli.
Yes. Ya tatu, kikubwa ni usikate tamaa.
Usikate tamaa. Watu wengi nimewaangalia hata sasa hivi hawakukata tamaa.
Sawa.
Hata mimi mwenyewe kwenye sifa yangu ya uongozi uliona nilianza kugombea, lakini nilishindwa kwenye interview panel, lakini baadaye nikaja sikukata tamaa, nikaendelea, nikafanikiwa.
Hukuwahi kukata tamaa.
Mwisho kabisa, nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kupitia Wizara ya Kilimo wameanzisha program kubwa ya Kijana Jenga Kesho Yako, Building Better Tomorrow, ambayo ilianzia hapa hapa mkoa wa Dodoma pale Chinangali, ambayo ni shamba lenye hekari zaidi ya 400, ambayo imetoa fursa ya vijana wengi sana kwenda kupata mafunzo ya practical, ambao wakimaliza hapo watapewa mitaji na mashamba makubwa, ambao sasa kimsingi kwa hii hali hii tunaenda kimsingi uchumi wa vijana unaenda kuimarika chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa kuanzisha hii program ni program njema sana, lakini hapo hapo mwisho kabisa tumeona kama mliona serikali ilisitisha ile mikopo ya asilimia 10 442, lakini kuna tamko ambalo nimelisikia kutoka kwa naibu waziri wa TAMISEMI, alisema watu walitoa maoni, Mheshimiwa Rais alitoa fursa kwamba watu TAMISEMI ipokee maoni kuhusu ile mifumo. Kwa watu walitoa maoni na moja ya maoni ambao wamesema inaendelea kufanyiwa kazi, nilimsikia akisema kwenye kongamano la vijana lililofanyika mkoa wa Dodoma akisema kwamba sasa hivi tunaenda kuwa na utaratibu wa vijana ambao wana, kwa sababu kipindi cha nyuma mpaka muwe na vikundi watu watano muingie ndo mpewe mkopo. Unakuta idea ni ya mtu mmoja, alafu idea ya mtu mmoja alafu mnataka watu watano.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo niliona alisema kwamba katika haya mabadiliko yanaenda kufanyika, wanaweka modeli ambayo itakuwa mnaweza mkawa kikundi, lakini ile wazo la idea la mtu mmoja likafanyiwa kazi na akapewa mikopo. Kwa hiyo kwa hili kama litafanyikiwa, yani ndugu mwandishi, tupigie makofi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa, tupige makofi.
Inafanya kazi nzuri na njema sana katika nchi yetu.
Yeah.
Na sisi vijana, mimi niwaambie tu ukweli, tuendelee kutumia fursa zinazotolewa na nchi yetu. Kimsingi kwa sababu kwa mfano hii jenga bora kesho ya, yani jenga kesho yako bora, inafanya sasa vijana kutoka kwenye hali ya kuajiliwa na kuanza kujiajiri. Na hii kimsingi ni perception za vijana ambayo sasa inatakiwa ijengeke kwamba vijana sasa hivi tunatakiwa tuwe na perception sometime ya tusiwe na mtazamo ule wa moja kwa moja kwamba tukimaliza kusoma au nikiwa na kitu fulani, unaweza ukaanzisha kitu chako wewe mwenyewe binafsi kwa kutumia nguvu yako, rasilimali wako, mtaji wako wewe mwenyewe binafsi wa nguvu yako, na baadaye ukaja kufanikiwa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwa hilo ndugu mwandishi, tuipongeze serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr.
Tuipongeze serikali.
Samia Suluhu Hassan kwa miradi hii mikubwa ambayo inatoa.
Mimi nikushukuru sana Farijala. Mengi tumeweza kujifunza kupitia wewe.
Nimeweza kujifunza pia tusikate tamaa. Kijana unayetutazama hivi sasa, usikate tamaa. Kama tunavyomwona hivi Farijala alianzia chini mpaka sasa hivi Ipo juu.
Ipo juu.
Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kijacho, na mwanzo wa kipindi kijacho ndo mwisho wa kipindi. Langu jina ni Halima Ndee. Usiache kutufuatilia kupitia peji zetu za Instagram as Njaro TV, Instagram, YouTube, Twitter na Facebook. Bye bye.